Taarifa hiyo. Tukizamia katika sekta ya elimu ni kwamba Wizara ya Elimu imethibitisha kuwa Baraza la Mitihani nchini KNEC linakabiliwa na upungufu wa fedha zaidi ya shilingi bilioni 3.7. Hata hivyo, Waziri wa Elimu Julius Ogamba amewahakikishia wananchi kuwa shughuli ya mitihani itaendelea kama ilivyopangwa. Wizara ya Elimu imechukua hatua za dharura kuhakikisha kwamba wanafunzi hawataathirika na upungufu huo wa bajeti wala mvua zinazoendelea kunyaa kote nchini.
Honorable members.
Upungufu wa shilingi bilioni 3.7 unaweka kwenye njia panda maandalizi ya mitihani ya kitaifa inapoingia siku yake ya tatu. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu, Waziri wa Elimu Julius Ogamba alikiri kuwa baraza la mitihani nchini KNEC linakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa fedha.
In September 2025, however, the National Treasury communicated the grant of additional funding under Supplementary 1 to the tune of 3.1 billion, leaving a deficit currently now of 3.723 billion.
Waziri Ogamba, ambaye alikabiliwa na maswali mazito kutoka kwa wabunge, alipuuzilia mbali hofu ya kutatizika kwa shughuli ya mitihani nchini, akisema wizara imeweka mikakati ya dharura kuhakikisha mchakato wa mitihani unaendelea bila matatizo.
So given we already have a shortfall of about 3.7 billion, and then there is the question of this disbursements, even for the ones which are already allocated. And then there is a payment to pending bills. It means the gap we are talking about for managing examinations this year is bigger than the shortfall in the budget.
The deficit problem is there, but I just want to assure the committee and the country that just as we were able to get through you the 5.9 billion, just as we've been able to get the 3.1 billion through Treasury, we would be able to get that other shortfall so that we make the payment. So there is no need to worry too much because we are working towards ensure.
Hata hivyo, wabunge walitilia shaka jinsi wizara itakavyolipa wakaguzi wa mitihani kwa wakati ikiwa na pengo la kifedha la shilingi bilioni 3.7, wakionya kuwa ucheleweshaji wowote unaweza kuathiri muda wa kutolewa kwa matokeo.
Teachers putting down their tools saying we've not been paid last year, we have even finished marking, we have not been paid, and the rest. How prepared are you to ensure that we have no strikes in the marking centers?
We've already made arrangements. They are going to report for marking on the 5th of November.
Kutokana na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa maeneo kadhaa, waziri alisema kuwa helikopta za dharura zimewekwa tayari kuhakikisha usambazaji wa karatasi za mitihani. Aidha, alihakikishia umma kwamba matokeo ya mitihani ya KPSEA na KJSEA yatatolewa kufikia mwezi Desemba, huku matokeo ya KCSE yakitarajiwa kutolewa mwezi Januari mwaka ujao. Andrine Kilemi, TV47.